La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunayo furaha kubwa na hasa katika kuadhimisha sikukuu ya somo parokia yetu Mtakatifu Veronika pamoja na kutolewa kipaimara kwa wapendwa wetu ambao wamejiandaa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha, tuishangilie siku ya leo. Na katika siku ya leo tunaungana na Baba Askofu wetu ambaye amefika kwetu kwa ajili ya kushiriki nasi katika matukio haya ya sherehe ya somo parokia pamoja na kutolewa kipaimara. Yote haya ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa yote. Nimkaribishe Baba Askofu kwa ajili ya kuendeshea misa hii takatifu. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jumapili hii ya 15 ya mwaka B. Baba Paroko ametoa utangulizi. Tunasherehekea pia sikukuu ya parokia. Parokia yetu inaitwa ni parokia ya Mtakatifu nani? Veronika. Sasa sijui kama ni yule Veronika aliyepangusa uso wa Yesu au ni Veronika mwingine. Huyo huyo eti mmenidanganya. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuadhimisha sikukuu ya parokia yetu inayochukua jina hilo la Mtakatifu Veronika. Na katika tukio hili tuna vijana takriban 150 watakaopata sakramenti ya kipaimara. Wengi tulishapata na hawa wanatufuata. Na chimbuko la sakramenti hii alitoka kwenye sakramenti ya ubatizo. Na sakramenti ya ubatizo ndio msingi mkubwa wa utume. Tutasikia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma mitume 12 kwenda kufundisha. Anawatuma wawili wawili ili kila analofanya mmoja lishuhudiwe na mwenzake. Tungependa na sisi kuchukua maana hiyo hiyo kwenu nyinyi mtakaopata kipaimara. Leo tunawaimarisha katika sakramenti ya ubatizo, muendelee kuwa mitume wa Yesu. Tunawatuma na nyinyi. Utume wenu huu na utumishi wenu uendane na ushuhuda. Usijishuhudie wewe mwenyewe, lazima uwe na mwenzako anayekushuhudia. Mwende kama timu, mmetumwa. Basi tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Unawaonesha mwanga wa ukweli wako wale wanaopotea ili waweze kurudi kwenye njia ya haki. Uwawezeshe wote ambao kwa imani wanayoungama wanahesabiwa kuwa Wakristo, wayakatae mambo yanayopingana na jina hilo na kuyafuata yale yanayopatana nalo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Amosi. Amazia alimwambia Amosi, ewe mwana, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. La Bwana.
Roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zake zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa.
Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sinodi Musoma. Imani na matendo. Imani na matendo. Sinodi Musoma. Msifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza kwenye utangulizi, ni sikukuu yetu kiparokia, tukimpongeza na kumshukuru Mtakatifu Veronika kama msimamizi wa parokia yetu. Lakini pia leo Jumapili hii ya 15 tuna vijana wetu ambao wanapata sakramenti ya kipaimara. Ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uhai. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo amekaa na wafuasi wake, hasa wanafunzi wake hawa 12 kwa takriban miaka 3. Na kimsingi wamejifunza mengi kutoka kwake, yeye kama mkubwa wao, yeye kama kuhani, yeye kama nabii na yeye kama mfalme. Na aliamini kwamba kukaa nao kwa miaka 3 inatosha, na kwamba sasa anapaswa kuwapa majukumu. Na hivyo basi anaamua kuwatuma hawa 12, wawili wawili katika safari ya kwanza ya kitume huko Galilaya. Ndugu zangu, utume ndani ya kanisa hauanzi ghafla. Unaanza kutokana na sakramenti tunayoipokea ya kuzaliwa upya, sakramenti ya ubatizo. Kwamba wote mlishapata ubatizo, tumejiridhisha hivyo. Waliowafundisha mafundisho na waliowapitisha wamejiridhisha kwamba nyinyi mlishapata ubatizo. Na hivyo basi leo tunawaimarisha tena katika ubatizo huo huo, Yaani katika utume kama makuhani, kama manabii na kama wachungaji. Na ndiyo maana kwa sakramenti ya ubatizo ni vema tukaamini kwa dhati kwamba tumepewa sisi kama manabii, kama makuhani na kama wachungaji. Kimsingi tumepewa mamlaka yale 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 kabisa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwapatia mitume wake. Na katika jina lake Yesu, sisi sote tumealikwa kuendelea kudumu katika utume huo wa ukuhani, wa unabii na wa uchungaji. Na hivyo basi katika jina la Yesu Kristo sisi sote tunaalikwa, kama ambavyo hawa mitume walianza safari na kuanza kukemea pepo, sisi sote Kristo anatualika kuyakataa yote yanayopingana na jina lake na kuyafuata yale yanayopatana na jina lake. Ndio maana tutarudia tena ahadi za ubatizo kuonyesha kwamba hatutaki kurudi nyuma katika kumkataa shetani. Hatutaki kurudi nyuma katika kukiri kwamba tuna Mungu mmoja na mwana pekee wa kwake ni Yesu Kristo, na sisi tunashiriki katika uwana huo ndani ya Kristo. Basi jina lake huyu Kristo litupe nguvu ya kuchuchumalia utakatifu kila siku. Na kwa kufanya hivyo sisi sote tutakuwa sifa ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tukiyakataa yote yanayopingana na jina la Kristo na tukayakumbatia yote yanayoambatana na jina la Kristo, kwa hakika tutakuwa tumeungana vizuri na Mtakatifu Veronica, msimamizi wa parokia yetu, ambaye bila aibu, bila uoga alijitoa muhanga kwenda kuupangusa uso wa Yesu uliokuwa umechoka, unatoka jasho la damu, yeye kapangusa na kazawadiwa. Wachafu wanapigwa vita na mitume kwa sababu wanavuruga amani kwenye jamii, kwenye jumuiya, kwenye familia. Na nyinyi wanangu, na sisi sote tuliopata kipaimara tunakumbushwa leo, vita yetu ni kubwa. Tupambane daima na ufisadi, tupambane daima na chuki, tupambane daima na rushwa, tupambane daima na uongo, tupambane daima na hasira, tupambane daima na ubakaji, tupambane daima na umalaya, uvivu, tupambane nao. Na chochote kile ambacho hakileti amani kwenye jumuiya, tupambane nacho kwa njia ya imani. Manake tumtegemee Mungu aliyetuumba sisi kwa mfano wake na akatukabidhi madaraka hayo kwa njia ya ubatizo. Hatuna budi kuyakemea mapema haya ambayo tunajua hayaleti amani kwenye jumuiya. Nyinyi mnaopata kipaimara na sisi ambao tumepata kipaimara siku nyingi, kazi yetu ni moja, ni kuleta amani, upendo, uvumilivu, unyenyekevu kwenye jumuiya. Mabaya tuyakemee, na mtakapokataliwa na kufukuzwa msikasirike. Unapopeleka habari njema uwe tayari kupokea lolote. Unaweza kutukanwa, unaweza ukaulizwa maswali ya ajabu, unaweza hata ukakejeliwa tu. Na hasa nyinyi mabinti zangu na vijana wadogo, mnapokuwa hapa tunawapa kipaimara, tunawabatiza, tunawaimarisha, tunaendelea kuwaita mdumu katika kumfuata Kristo. Kuweni mashahidi wa imani yenu mahali popote, wakati wowote, katika mazingira yoyote. Kataeni kila lililo baya na bebeni kila lililo jema. Kila lililo jema kwa kipimo cha Yesu Kristo.
Sio kila lililo jema kwa kipimo chako tu. Wa mashahidi wa Kristo kila tunapokiri imani na kuyaishi katika matendo yetu mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niwaalike sasa tusimame wote ili tukiri imani yetu, imani ambamo hawa wanaopata kipaimara sasa wanaikiri pamoja. Na mambo yake yote na hila zake zote mnamkataa. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi Muumba mbingu na dunia? Ninasadiki. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Basi hiyo ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo sisi tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele, waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu awaimarishe kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Niwaalike sasa mapadri tuwanyoshee mikono hawa watakaopokea kipaimara. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. La Roho Mtakatifu amani mwanao kwa baraka huko kwa paji la Roho Mtakatifu amani mwanao. Kwa paji la Roho Mtakatifu amani mwanao.
Lishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. E Bwana, tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana. Na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Michael Msonganzila na maaskofu wote, kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote, ikiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana, tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana, tujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu ni Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu, ndio amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hawa mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuwashangilie wazazi na wasimamizi wao. Tuwashangilie makatekista waliowaandaa. Tuwashangilie baba paroko na paroko msaidizi waliowaidhinisha. Basi mkipenda na mimi mnishangilie. Basi sasa tunaendelea na taratibu za kawaida, sadaka, matoleo.
Tukabeba ile ije saidia.
Weka hapa hivi, kama kuna watu hawajatoa sadaka, weka. Njoo weka hapa nani?
Mwenyezi.
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake.
E Bwana, uvitazame vipaji vya kanisa lako likuombalo, ujaliwe vipokelewe kwa ajili ya kukuza utakatifu wa waamini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema:
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana. Ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Chemchemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mikaeli Msonganzila na wakleri wote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Tunakuomba kwa wema wako utujalie amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako daima tuokolewe na dhambi na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, tazama tu imani yetu, imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unayeishi na kutawala Daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha kubwa tutakiane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kuila sadaka hii, tunakuomba matunda ya wokovu wetu yaongezeke kadiri tunavyoshiriki mara nyingi mafumbo haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana litukuzwe sasa na hata milele. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde mstahili pendo lake la kibaba. Amen. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.